Tunaposema kesi yako imekwisha, mwanadamu yoyote unatembea na kesi.
Now, when you say your case is finished, any human being, you walk with case.
Kesi ya kwanza ni kesi ya dhambi.
The first case is the case of sin.
Kesi ya pili ni kesi ya maisha.
The second case is the case of life.
Yesu alipokuja, cha kwanza alisema, akasema nimekuja kuwaondolea dhambi, kuwatangazia msamaha, kuwaokoa wenye dhambi.
When Jesus came, the first thing he said, I've come to remove sin and proclaim forgiveness, to save the sinners.
Na ukisoma vizuri alisema hivi, Roho wa Mungu yuko juu yangu, amenituma kuwatangazia maskini habari njema, mateka kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona, lakini wafungwa
And if you read well, he said this, the Spirit of the Lord is upon me. He sent me to proclaim to good news to poor, and the captive their release, and the blind to be able to see, but the prisoners
Yes.
wapate kuwekwa huru.
Yes.
to be set in liberty.
Unaposema mfungwa, maana yake umefungwa kwa kesi halali
When you say a prisoner, it means you were taken
Yeah.
au ya kusingiziwa.
behind bars with the records all they have just accused you.
Yes.
Huwezi kufungwa bila kesi.
You cannot take in behind bars the case.
Lazima iwepo kesi inayokuambia umefungwa.
It has to be a case that tells you you are imprisoned.
Kuna hati ya kifungo, kuna hati ya laana,
You have the right of being in prison. There is the certificate of curse.
kuna hati ya kifungo, hati ya hukumu.
There is the certificate of bondage, the certificate of judgment.
Lakini Mungu alipomuumba mtu, binadamu hakuwa na kesi yoyote.
But when God created man, the human being did not have any case.
Yes.
Haukuwa na kesi ya maisha, ule nini uvae nini, ila tu kuwaza nile nini ni utatuzi wa kesi.
You did not have a case of life, what to eat, what to wear. Just thinking of what should I eat is the solution of a case.
Kesi ni kesi.
It's a case.
Unapolala unawaza nitalipaje deni, ni kesi inakusumbua.
When you sleep, you think, how will I pay this debt? That is the case that troubles you.
Unapoumwa nitaponaje, ni kesi inakusumbua.
When you're sick, how will I be healed? That is the case that troubles you.
Ndio maana ukiumwa hauendi kwa fundi garage, unaenda kwa daktari, ndiye aliyesomea sheria za ugonjwa gani uhukumiwe vipi.
That's why when you're sick, you don't go to a mechanic, you go to a doctor. It's the one who studied the law of which disease to be judged how.
Ukinyang'anywa kitu, umenyang'anywa hela, huwezi kwenda kwa daktari, unaenda kwa polisi.
If something is taken from you, they've spoiled your money, you cannot go to a doctor. You go to a police.
Wote hawa ni wanasheria.
All of these are lawyers.
Hata daktari ni hakimu katika eneo lake.
Even a doctor is a judge in his area.
Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kufuta kesi zetu, kufuta hati ya mashtaka.
Jesus Christ, when he came to this world, he came to erase our cases, to erase the
Amen.